Karibu darasani na mwalimu wako Ben Ayo, nikukaribisha sana, na leo tunajifunza siri ya mafanikio. Katika maisha kila mtu anapambana kuhakikisha kwamba anafanikiwa. Hakuna mtu ambaye hatamani kufanikiwa. Na kufanikiwa kuna tofautiana kati ya mtu na mtu. Kila mtu kuna kitu ambacho anatamani kuwa na hatua mpya, kuwa na hatua kubwa zaidi. Hiyo ndio maana rahisi ya mafanikio, kuwa na hatua mpya zaidi, kukua zaidi, kwenda mbele zaidi, kupata kile ambacho nakitamani. Sasa katika kufanikiwa nataka niseme kitu kimoja. Hakuna njia maalum ya kumfanikisha mtu. Asikudanganye mtu hata siku moja kwamba kuna njia hii, kwamba njia ya mafanikio ni hii. Hakuna njia maalum. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna mtu mwingine kwa biashara yake ya kuuza nguo, namna alivyoanza na namna alivyokwenda na akafika kwenye hatua kubwa inatofautiana na mtu mwingine kabisa. Wanatofautiana kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo njia zinatofautiana, lakini nataka nikwambie kidogo baadhi ya namna ambavyo unaweza kufanya ikakusaidia sana kufanikiwa. Vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu ili angalau viweze kukusaidia kufahamu kwamba namna ambavyo utaweza kukaa katika mchakato utakaokusaidia kufanikiwa. Sasa nina mambo manne ambayo nitakwambia ama nitakufundisha mwalimu wako leo ili uweze kuyazingatia yakakusaidia katika namna tofauti tofauti ambayo utakuwa umeamua ili uweze kufanikiwa. Lakini sasa kabla sijasema mambo manne, nataka nieleze habari fulani, story moja kutoka China. Huko China kuna mti mmoja kidogo una maajabu, unaitwa Chinese bamboo. Kwa Kiswahili tunaweza kusema mwerenzi wa Kichina kama unavyoonekana kwenye picha hapo. Mwerenzi, wengine inawezekana hawajawahi kuona, lakini hata Tanzania ipo, lakini huwa China una tofauti kidogo. Sasa Chinese bamboo ni mti ambao huko China kule unapatikana kama ambavyo unapatikana pia katika bara la Afrika na huko Asia na Amerika na sehemu zingine unapatikana mti huu. Sasa huu wa Kichina unaitwa bamboo, Chinese bamboo kwa jina lake ni kwamba mti huu mbegu yake inapooteshwa kwenye ardhi inachukua muda mrefu sana. Tangu mbegu inaposiwa katika ardhi, unapoweka katika ardhi, mwaka wa kwanza unaweza kuwa unamwagilizia, unaweka mbolea ama unaweka vyovyote, haitoi majibu ya aina yoyote. Tofauti kabisa na mbegu za miti mingine. Kuna miti mingine ndani ya wiki moja mche ule unakuwa umeshachipua. Kuna mimea mingine siku tatu inakuwa imeshaanza kuchipua. Lakini mti huu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili pia hakuna kitu. Mvua zitanyesha, utamwagilizia. Mwaka wa tatu hakuna kitu. Mwaka wa nne hakuna kitu. Unapoingia mwaka wa tano ndipo sasa matokeo huanza kuonekana. Hebu jaribu kufikiria ni mbegu gani ya mti ama ya mche wowote wewe uliwahi kufahamu kwamba unaweza kuchukua muda mrefu hivyo ardhini. Ndio maana nimesema ni mti wa maajabu kidogo. Sasa ule mwaka wa tano unapofika mwishoni, ndipo mielenzi ile wanajua jinsi ilivyo mirefu, tunatumia sana kutengenezea vitu mbalimbali wale ambao wanafahamu. Sasa ndani ya wiki 6 mti unakuwa. Sasa angalia tofauti ya miti mingine. Miti ambayo tumezoea sisi, ndani ya siku chache, wiki moja, wiki mbili, mche unakuwa umechipua. Lakini kukua sasa ndio unatumia miaka mingi. Kuna miti inafikisha mpaka miaka 100. Miti kama vile inayoota sehemu za Dodoma, Singida, ile pengine mikuyu ama ile mamiti hayo makubwa kabisa yale baobab tunaita, unaweza kaona kwamba inachukua muda mrefu sana, miaka mingi kukua kwenda juu. Lakini huu tofauti yake ni iko kinyume kidogo. Sasa somo gani tunajifunza kwenye mti huu? Unaweza ukaona wiki 6 kwenda juu, lakini miaka 5 ardhini. Somo tunalojifunza hapa litakalotusaidia kufanikiwa. Jambo la kwanza, lazima tufahamu kwamba mafanikio hayaji ghafla. Mafanikio ni mchakato, ni kitu ambacho lazima kichukue hatua, hatua kwa hatua. Vijana wengi ndio tunapata sana shida kwamba unataka ukianza leo, kesho umeendesha gari. Ukianza biashara leo, kesho kutwa unamiliki nyumba. Lakini haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo ni lazima tufahamu kwamba huu mti siku zote ardhini nini kilikuwa kinaendelea? Yalikuwa yanafanyika maandalizi, kutengeneza mizizi kidogo kidogo. Hata ukiangalia shina lake linaanza linatokea likiwa kubwa sana. Kwa hiyo muda mrefu kulikuwa na mizizi inaandaliwa ardhini, kuandaa kile kitako kikubwa, ili kwamba mti unapochipuka ndani ya muda mfupi uweze kustahimili ule urefu kwenye ardhi. Jambo la pili la kujifunza katika hali ya kufanikiwa ni kwamba lazima ufahamu kabisa kwamba mafanikio makubwa ya uhakika yanataka msingi imara.
Na msingi imara ndio huo Chinese bamboo. Lazima mizizi ilikuwa inaenea kwanza ardhini kwa wingi miaka yote. Ilipokuwa tayari ule mti unachomoka, unakimbia kwa kasi kubwa, ndani ya wiki 6 inakuwa tayari umeshapata mti ambao unafaa kuvunwa na kufanyia kazi. Lakini jambo la tatu la kufahamu ni kwamba kufanikiwa katika uhakika kabisa ama mafanikio ya kweli yanataka unapoamini kwamba kuna kufanikiwa, usiwe na mashaka. Ukishaamini kwamba ndoto yangu itatimia siku moja, haijalishi itachukua miaka 2, 3, 4, 5. Umeanzisha kampuni, una wazo la kuwa designer, unaamini kwamba Afrika nzima wewe utakuwa mbunifu. Unaweza kuona kuna watu leo wanafanya ni Watanzania, lakini wanaweza kufanya ubunifu wa jezi za timu kubwa kabisa. Lakini inawezekana ni mtu ambaye siku moja alikuwa anafikiria tu kwamba siku moja naweza nikawa mbunifu wa mavazi, lakini imemchukua miaka, inachukua miaka ya kutosha. Kwa hiyo lazima kufahamu kwamba lazima maandalizi yawepo ya muda mrefu. Pia kwenye yale maandalizi, ule mchakato unapoendelea, lazima kuendelea kusubiria, kuendelea kuwa na imani kwamba iko siku nitafanikisha jambo hili. Haijalishi itakuwa miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inawezekana ni kijana una miaka 20 sasa, lakini ndoto yako itakuja kutimia na utakuwa bilionea utakapofika miaka 40, miaka 20 baadaye. Ni jambo la kufahamu na kuzingatia. Kwa ni muhimu sana kuendelea kufikiria hivyo. Jambo la nne na la mwisho kwa leo ni kwamba uvumilivu ni kitu muhimu sana katika kufanikiwa. Kwa vijana hatuna sana uvumilivu, na watu wengi wamepoteza mwelekeo. Kuna wazee leo ni watu wazima sana, walipoteza kwa sababu hawakuwa na uvumilivu. Umeanza kidogo biashara, unataka ule kingi. Lazima uhakikishe biashara ili kufanikiwa, kwa mfano, lazima matumizi yawe kidogo kuliko kipato. Yaani kama unapata biashara yako kwa siku unapata shilingi 100,000, lazima matumizi yawe chini kabisa, chini kabisa. Lakini kikubwa ni kwamba uendelee kuweka mtaji, uendelee kuwekeza na kuweka akiba pia. Hivyo ndivyo unaweza kufanikiwa biashara. Kwa hiyo haya yote nafahamu yanataka sana uvumilivu. Vijana hasa tusiendelee kufikiria kwamba mafanikio ni ghafla. Hapana, uvumilivu, huku ukiendelea kuamini, huku ukiendelea kufanya kazi kwa bidii, huku ukiendelea kusubiria na kusubiria na kuendelea kufanya jambo lile ukiwa umefocus, itakusaidia kufika hatua kubwa sana. Hakikisha una subscribe, lakini pia unabonyeza kengele ili upate notification video yetu tunapoweka, ili uweze kupata notification, uweze kufuatilia. Endelea kufuatilia, endelea kutazama, hautabaki kama ulivyokuwa. Asante sana, karibu sana na endelea kutufuatilia.